Msomaji wako jioni hii ni mimi Sudi Mnette. Kwanza muktasari. Rais Vladimir Putin wa Urusi ameshambulia mataifa ya Umoja wa Ulaya kwa kuweka vikwazo usafirishaji wa mbolea. Rais wa China na rais wa Iran wamekutana kwa mara ya kwanza Uzbekistan. Na Kyrgyzstan imekubali kusitisha mapigano na Tajikistan. Habari kamili. Moscow. Rais Vladimir Putin wa Urusi leo hii ameshambulia mataifa ya Umoja wa Ulaya akidai kuwa umoja huo unakubali mauzo ya nje ya mbolea kutoka nchini mwake kwa nchi wanachama wake, lakini wakati huo huo inazuia hatua hiyo kwa mataifa yanayoendelea. Akizungumza katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai mjini Samarkand huko Uzbekistan, Putin amewataka wawakilishi wa Umoja wa Mataifa kuiondolea vikwazo ambavyo vimewekwa baada ya kuivamia Ukraine. Amesema ilikuwa tayari amejiandaa kuchangia tani 300,000 za mbolea kwa nchi zinazoendelea bila gharama yoyote, na kuongeza kuwa kiwango hicho kimekuwa kikiongezeka katika bandari za Umoja wa Ulaya. Akizungumza na vyombo vya habari vingine vya Ulaya katika mahojiano yasiyohusisha na matamshi hayo ya Rais Putin, rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel alimshutumu kiongozi huyo wa Urusi kwa kutoa alichokiita habari za uzushi. Samarkand. Rais Ibrahim Raisi wa Iran leo hii amemwambia mwenzake wa China Xi Jinping kwamba nchi yake hairudi nyuma dhidi ya uonevu wa Marekani katika mkutano wao wa kwanza kabisa wa ana kwa ana. Kwa mujibu wa taarifa ya ofisi yake, rais amesema hayo akitolea mfano vikwazo vya Marekani dhidi ya serikali yake, vingi vikihusishwa na mpango wake wa nyuklia. Mkutano huo ambao umefanyika pembezoni mwa mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiusalama wa Shanghai nchini Uzbekistan unakuja siku chache baada ya Umoja wa Ulaya kuonya kwamba mazungumzo ya kufufua makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 kati ya Iran na mataifa yenye nguvu duniani yapo kwenye mkwamo. Kadhalika, katika kikao hicho rais pia ameishukuru China kwa kuunga mkono azma ya Iran ya kupata wanachama kamili katika Jumuiya ya Ushirikiano ya Kiusalama ya Shanghai.